Kwako mfuatiliaji wa Global TV, karibu katika kipindi unachokipenda, kipindi cha magazeti kutokea hapa jumba la habari Global Publishers. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Siku nzuri, Oktoba 22 mwaka 2016, gazeti la Risasi Jumamosi katika mikono yangu. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele gazeti hili limeandika Magufuli niokoe na uwawa wakati wowote, na windwa kila kona, walitaka kuniteketeza ndani ya nyumba. Habari picha ikimuonesha mhanga anayeomba msaada wa kuokolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Mheshimiwa JPM. Lakini pia habari picha ikimuonesha rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika ukurasa wa mbele. Nyingine ni kutoka Bongo Flava, mkali wa muziki wa Bongo Flava Bilioni Diamond Platnumz abanwa alipa milioni 136. Wapi, kwa sababu gani? Usikose habari hii kiundani zaidi. Habari picha pia ikimuonesha hapa. Nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, Jide Malinzi live hotelini wazua gumzo midomoni kwa watu. Usikose habari hiyo kiundani zaidi, pamoja na nyingine nyingi zilizomo katika kurasa za ndani za gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika wazazi roho mkononi, Njemba anaswa wizi wa mtoto. Habari picha ikimuonesha Njemba huyo akiwa anatiwa pingu hapa katika ukurasa wa nyuma. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika achezea kichapo atupwa sero, kukiwa kuna habari picha ikimuonesha alipokuwa ndani au chini ya ulinzi wa polisi kupelekwa sero tayari pamoja na raia waliokuwepo katika eneo la tukio. Nyingine ni Mkongo amshushia mjengo Husna Maulidi, Antilulu achezea kichapo kivipi, kutoka kwa nani? Habari hii kiundani zaidi, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo Oktoba 22 mwaka 2016. Tokea Bongo Movies, Riyama amfunda mwana. Usikose habari hiyo kiundani zaidi, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, mfuatiliaji wa magazeti yetu ya siku ya leo. Na baada ya kusema hayo, nikukumbushe tu zipo katuni kibao katika kurasa za ndani za gazeti hili. Unaweza ukarefresh akili yako, ukaburudika, ukacheka, ukafurahi na ukaifanya siku yako kuwa bora zaidi, na pia ukajiongezea siku za kuishi. Moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu gazeti hili hili la Risasi Jumamosi, mtazamaji, kuweza kukupa habari zilizoandikwa kiundani zaidi. Magufuli niokoe, habari hii imeandikwa na Sifaeli Po pamoja na Gabriel Ngosha, ni kutokea Pwani. Rais John Magufuli niokoe baba, maana na uwawa wakati wowote, ndivyo mjasiriamali Jabir Abdalla Juma, mkazi wa kijiji cha Kambini Vigwanza Chalinze wilayani Bagamoyo mkoani hapo, alivyoanza kusimulia mkasa wake wa kuwindwa kila kona ili auawe kufuatia kushuhudia mauaji ya dereva wa gari aina ya Toyota Noah kisha kuwaanika waliokuwemo ndani ya gari hilo. Habari hii kiundani zaidi, mtazamaji, inaendelea ukurasa wa tatu. Mara baada ya kutokea kwa tukio hilo kijijini hapo miezi kadhaa iliyopita, Jabiri amekwisha nusurika mara tatu kuuawa, ikiwemo kuvamiwa, kuchomewa gari, na sasa tukio bichi ni la kuchomewa nyumba akiwa ndani na familia yake. Yaani yeye, mkewe na watoto wao wote walikuwa wamewekwa katika mtego huo wa kuweza kuchomewa ndani ya nyumba yao. Habari hii kisa kizima na mkasa ulivyokuwa, mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi ya siku ya leo uweze kuipata kiundani zaidi. Nyingine ni kuhusiana na Bilioni Diamond Platnumz, mkali wa Bongo Flava Simba Original kulipa milioni 136 baada ya kubanwa. Ni kutokea Dar es Salaam. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa kikodi wa Kinondoni jijini hapa imembana star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na kumfanya atoe kiasi cha shilingi milioni 136 ilizokuwa ikimdai kwa kukwepa kodi. Habari hii kiundani zaidi inaendelea, mtazamaji, katika ukurasa wa tatu. Usikose kujitafutia nakala yako. Jide Malinzi live hotelini, story imeandikwa ni kutokea Dar es Salaam. Star ni star 2, star wa muziki wa Bongo Flava Judith Wambura maarufu kama Jide Ametengeneza gumzo safari hii, picha zake zikimuonesha live akiwa hotelini na rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF kwa jina Jamali Malinzi, huku Jide mwenyewe akikiri kuwa ni mtu wake wa karibu. Habari hizi zinaendelea kutuambia chanzo makini cha habari hiyo kimenyetisha hivi karibuni kwamba wawili hao wamekuwa wakionekana viwanja tofauti vya burudani, jambo ambalo limeibua mjadala kwa sababu moja kuu kwamba wawili hao ni watu wa fani tofauti. Jamali ni mtu wa mpira, Jide amejikita kwenye muziki wa Bongo Flava. Licha ya kwamba si mbaya watu kufahamiana au kuwa nao karibu. Habari hii inaendelea kiundani zaidi mtazamaji katika ukurasa wa 3 pia wa gazeti lako pendwa la Risasi Jumamosi siku ya leo Oktoba 22 mwaka 2016. Usikose kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Sina la ziada mtazamaji wangu kwenye gazeti hili la Risasi, nilisogeze pembeni nije kwako na gazeti la michezo la Champion kutokea hapa hapa jumba la habari Global Publishers. Tukiendelea na gazeti la michezo la Champion katika ukurasa wa mbele, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika mahakama yapiga stop mkutano Yanga, Manji apewa taarifa Yanga yashindwa kuzuia. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito kiundani zaidi. Mtazamaji, jitafutie nakala yako ujue ni kwa nini mahakama imepiga stop mkutano Yanga, lakini pia ni kivipi Manji kupewa taarifa na Yanga ikashindwa kuizuia. Gazeti hili pia limeendelea kuandika Omog awapoteza wazungu Simba. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ni kina nani waliopotezwa Simba na Omog. Lakini pia Simba Sports Club yaamua kuikomoa Yanga kivipi? Mikakati yao ya kuikomoa Yanga imefikia wapi? Mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo, usikose habari hiyo kiundani zaidi. Nyingine ni kuhusiana na mechi ambazo zitachezwa kesho Jumapili ya Oktoba 23 kati ya Man City na Southampton katika uwanja wa Etihad kuanzia muda wa saa 9:30 za jioni. Usikose pia nyingine. Gazeti hili limeendelea kutuambia Chelsea itachuana na Manchester United pia. Ni wapi kivipi? Jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo uweze kuipata habari hiyo kiundani zaidi. Nikiligeuza gazeti hili pia katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito ya kwanza kabisa, gazeti hili limeandika Mourinho, Pogba anawajibu wanaomkosoa. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Mourinho asema Pogba anawajibu wanaomkosoa. Kiundani kwa ufupi, kwa upendeleo mtazamaji nako kwako mfuatiliaji wa kipindi hiki cha magazeti. Wenger azungumzia kurejea kwa Welbeck. Habari hii kiundani zaidi. Kocha wa Arsenal Arsene Wenger amesema kuwa mshambuliaji wake Dan Welbeck yupo kwenye hatua za mwisho kurejea uwanjani kutoka kwenye majeraha ya goti. Habari hii kiundani zaidi inaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo la Champion la siku ya leo. Atletico Madrid ya nywea kwa FIFA. Usikose habari hiyo kiundani zaidi mtazamaji, uweze kujitafutia nakala yako uweze kuipata. Kwa upendeleo, Atletico Madrid imekubali kutosajili mchezaji katika usajili ujao wa Januari, huku ikiwa katika harakati za kushughulikia rufaa yake katika mahakama ya kimichezo CAS. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA na Atletico Madrid kwa pamoja zimekubaliana rufaa ya klabu hiyo isikilizwe dash dash dash. Habari hii inaendelea kiundani zaidi mtazamaji katika kurasa za ndani na ukurasa wa nyuma pia wa gazeti la michezo la Champion, ikiwa ndio habari ambayo inatuhitimishia habari za kimichezo kutoka katika gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo Oktoba 22. Sina la ziada. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Kuzipata habari hizi kiundani zaidi pamoja na nyingine nyingi, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, to follow ni @globaltvtz, na usiache ili kuwa karibu na familia ya kidigitali kutokea hapa Jumba la Habari. Sina la ziada, bye bye.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.